Tuko na afya njema upande wa benchi tactical na upande wa wachezaji tunashukuru kila mmoja yuko vizuri na yupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Awali yoyote tunajua tunaenda kukutana na timu aina gani. Yes, tunajua ni Giant, we respect Yanga na tunajua ni timu kubwa sio Tanzania tu, katika bara letu la Afrika. Huu ni mpira wa miguu. Yes, kwa hiyo 11v11 tactical zitaenda kuamua zaidi, lakini tunajua tunaenda kukutana na timu iliyokuwa bora tu. Tunafanya makosa mingi ukiacha kukosa nafasi za kufunga, lakini tunafanya makosa mingi sana kama timu na tunakaa chini kwenye kiwanja cha mazoezi, nafikiri tunafanyia kazi. Kwa hiyo moja hilo ambao umeliongelea pia tumekaa tumelifanyia kazi. So tunategemea kwenda kucheza mchezo na Yanga, pengine hatuto create nafasi nyingi zaidi ambazo tunatengeneza, lakini tunatengeneza umakini zaidi kwa nafasi ambazo tutaenda kuzipata kuzitengeneza kuwa magoli, sababu timu ambayo tunaenda kucheza nayo of course watakuwa wamedetermine na wako well organized katika upande wa defensive na kila kitu, hadi namba yao inasomeka kwamba ni nzuri kwenye upande wa kuzuia na kushambulia. Football always, kabla hujacheza utakuwa unahitaji result. So kama hujapata result, lazima uwe na pressure katika ku create how unaenda kupata result. So pressure tulikuwa nayo, vipi tunaenda kupata result dhidi ya Yanga? Hatuna pressure kwamba kwenda kuiogopa Yanga. We respect, tunajua ni timu kubwa, lakini sio pressure kwamba kwenda kuiogopa Yanga. Tunajua ni timu kubwa, ni timu nzuri, lakini by the way na sisi pia tumejipanga kwa tactical zetu kuhakikisha tunaenda kucheza vizuri na kuweza kupata alama.